I started falling for her. Tulikuwa tunatembea tu na yeye tu hivyo, tunaenda mahali, tunaenda kukunywa chai. Nilikuwa na order hapo kwa hiyo hoteli. Hey, waiter. Hadi hiyo waiter hiyo hoteli, hiyo waiter alikuwa ametuzoea hapo, alikuwa amejua Shiba ni mama wa kwangu. Alikuwa anajua Shiba is my empress. Juu ile design ilikuwa namuita na confidence hapo. Waiter, patie hapo chai na toast mayai. Mwekee on my bill. Sasa hiyo huyo waiter hapo anajua hata sina pesa. Hello guys, welcome to another episode at Shiba Mango Channel. Guys, if this is your first time watching at Shiba Mango Channel, please guys, my friends, my fellow fans bana jo, my fans wangu hapo, please finya subscribe, like, share na ucomment tu hapo chini guys jo. Guys, tumetoka mbali na tunaenda mbali tu bado na nyinyi mafans. Mafans wangu bana, mafans wetu mimi na Shiba. Guys, tumetoka mbali sana na nyinyi na mahali tunaenda ni mbali. Guys, we are heading 8K subscribers guys, na hivyo tu naona guys we are sailing on the same boat. Guys, hivyo ndio napenda na nikisikia hivyo juu Shiba pia anakuanga amefurahia sana. And we are doing this for our girl. We just want our girl to be happy. And I'm also happy cause sahi tuko united, tuko pamoja na yeye. So guys, yeah, my experience with Shiba. Shiba is the sweetest girl I've ever met. Okay, Shiba at first, I never thought, sikuwa nimeaja imagine tunaweza come ku end up mpaka to end up to this, mpaka to move in pamoja, tukue one thing, like heart zetu zimekuwa combined, tuko pamoja sahi na yeye, we are one. She's my soulmate, she's my better half, yani she's my world. At first wakiwa kitambo when she was alikuwa kwake on the other side, hiyo siku nikimfanyia kazi, I never imagined I could date my boss. Hiyo time alikuwa na pesa, alikuwa na do. Wakiwa na Steve, hiyo time walikuwa na Steve huko, unajua alikuwa na do cause alikuwa amesettle nini, but things you turn up, maybe some things happens for a reason. Maybe nilikuwa nikuwe director wake, nikuje ni mrescue, cause mi nikimfanyia kazi, she was just the best friend ever. She was so cheerful. Sometimes hata nilikuwa nakuja before hizi saga zote zifanyike, waanze kukosana na Steve, before Steve aanze kuchange. She was so cheerful. Me sometimes nilikuwa nakujaga, nikikuja job ndio nikam tuende shoot asubuhi, saa tukipatana before tuende kukunywa chai. Sometimes nilikuwa nakuja niko down, nimetoka kukeleleshana na caretaker wa plot yetu, nini rent sijalipa, ananiambia utakalia deposit uende home. Nakuja kaa kuja tu na man, kupiga Shiba set ka nimeboeka. Shiba could cheer me up. Alikuwa ananionyesha nothing is permanent in this life. Alikuwa ananiambia Dicky, Dicky, just vumilia tu, vumilia tu, vitu zitaisha, zitaisha. Mpaka Shiba alikuwa ananiambia just take this money in advance. Kama hakuwa na pesa, alikuwa anaenda na try some way, anakopa huko mahali alikuwa anafanya kazi, anakopa her colleagues, anakama na nilend some money. Yani before the end of the month ifike ndiye anilipe. Alikuwa mpaka ananipatia pesa in advance, na bado at the end of the month ikifika alikuwa ananilipa the exact amount alikuwa anafaa kunipatianga, hakuwa anakata hiyo pesa. So Shiba mimi as kwangu tu nikiongea on my side, Shiba is a very supportive woman. She's very calm, yani anakuwaga generous, she's kind. And Shiba ni ule mwanamke yani kwa society apendagi kuona mtu akifanyikiwa na mabaya. And sijui mbona some hii nature ama tuseme karma inakuwaga so unfair cause some Sometimes unaonaga situations zingine zinakuwaga unfair. Such a good heart ndiye anapitia the opposite. Yani yeye anatakia wengine mema, hataki kuona mtu akiwa hurt, hataki kuona mtu akiwa down. Yeye ndiye akakuja akaanza kupitia mabaya, na yeye ndiye anatakia watu mazuri. I don't know, sometimes vitu zinakuanga such in an opposite way. Yani ile kitu unataka si ati hiyo kitu ndo yuku kujia, ile kitu unapata sio, na inakuwaga the opposite. But Shiba, yani Shiba, mimi nikasema tu to describe Shiba, I can describe her with so many words, so many words. Hata nikapewa kalamu na kitabu, naweza kaa tu chini na dictionary, cause kuna words zingine bado naweza mdescribe nazo, itabidi bado niwafafanulie kwa dictionary cause hamtazielewa, because this girl is so wonderful that I don't think no perfect word can describe Shiba, because she's the perfect thing than the word itself. Than yeah, I think I just met what I just wanted in my life, cause Shiba mimi nikimfanyia kazi, yani when I was working with her before she became the love of my life, Shiba was so wonderful, she was so cheerful. As you guys pia bado mnaweza kumbuka before nikuje in front of the cameras, ile time Shiba alikuanga happy before aanze kulia. Yeah, I was the guy behind the camera. Amungenijua, I was just that silent guy. I was cool. Kwa tu nimetulia tu, nilikuwa na enjoy hizo ma moments. Yani nilikuwa nafurahia kuona Shiba akifurahia her relationship. And sometimes I could just sit down like this naangalia tu Shiba, tunabonga stories za Uganda. Namuuliza ataenda Uganda lini, anipeleke huko at least katue hivyo tutembee na yeye, ni meet some other chick from her society. Maybe in their society wako this type of like the cool women. Unaona venye Shiba anakuanga like a respective, ako na respect tu yake mwenyewe. Cause Shiba was that girl, huwezi muapproach ati na some type of words ati ujaribu kumkatia. Even hadi ni ushangaa Shiba tulikam tukaingiana aje, tukaingiana, but sometimes I feel like it was just meant to be. But ili happen tu vile ili happen, cause I was just mi nilikuwa shoulder yake ku lean on, because I was the closest person alikuwaga na yeye around when she was going through tough times. And maybe God alikuwa ananipitishia that situation because she was something like I wished for. Si ati nilikuwa na wish ni yeye angekuwa wangu. She was yani the form of something I could wish for. Yani unajua kila mtu anakuwaga na taste yake, like unaona ile familia iko cool sana, hata mimi nikapata familia kaa hiyo. Si najua kila mtu anakuwaga na that type of mentality kwa akili yake, that picture venye unajipicture ukiwa na familia yako. So after ame go through a lot, ame go through that, hizo vitu zote nini, I could calm her down, tukakuwa so close, tukakuwa so close. And I started falling for Shiba. I felt in love with her inside deep. Ni vile tu singeweza kumwambia directly, sijui vile angenibeba. She was my boss. Unajua she was that my boss. Hata vile alikosa na Steve, akakosa pesa ikaisha nini nini, workshop yake ikachukuliwa, pesa yake ikaisha. Bado nilikuwa namfanyia kazi hata kama silipwi, bado nilikuwa napitia tu mashida kwangu huko nikikaa, but I could talk to my friends cause singemlilia sana ati nimuonyeshe sina hii sina hii, na pia yeye anaelewa situation yake. So I just became close to her, nikakuwa close na Shiba. And after ameheal, I started falling for her. Tulikuwa tunatembea tu na yeye tu hivyo, tunaenda mahali tunaenda kukunywa chai. Nilikuwa na order hapo kwa hiyo hoteli, hey, waiter. Hadi hiyo waiter hiyo hoteli hiyo waiter alikuwa ametuzoea hapo, alikuwa amejua Shiba ni mama wa kwangu. Alikuwa anajua Shiba is my empress. Juu ile design ilikuwa namuita na confidence hapo. Waiter, patie hapo chai na toast mayai. Mwekee on my bill. Sasa hiyo huyo waiter hapo anajua hata sina pesa. Nilikuwa na bill sijui ya pesa ngapi, but I just wanted Shiba to calm down. Nilikuwa namwambia tu calm down, namwambia tu baby calm down. Unajua tu vitu zingine zi happen. It's not a must.
Usifikirie sana, just calm down and everything will relax, just forget. Na akaenda hivyo polepole, slow by slow, slow by slow, akasahau ma problems zake, akatulia, akaanza kucheka tena. Sasa hapo vile alianza kucheka, my friend, my friend, hey! Nilianza kufeel something inside me. So venye nilikuwa naona Shiba anaendelea kukua happy, more happy, akaanza kunilalia tu kwa, lakini yaani akinilalia tu kwa mabega. To her, maybe alikuwa anaona we can't be together, alikuwa anaona we are just friends, maybe alikuwa anaona singe groove na yeye, but kumbe ndani yake kuna moto ilikuwa inawaka, na mimi hiyo moto mimi ndio nilikuwa naiongeza kuni, my friend. Inside Shiba kumbe kuna moto ilikuwa inawaka hapo ndani, na kwa hiyo moto mimi ndio nilikuwa naongeza kuni tu moja, kuni moja, kuni moja tu. I was adding the firewood into her fire and the fire became burning, ikakuwa burning. So mali ilifika burning point ni mali sasa niliconfess. Ilibidi sasa, unajua sasa ilibidi tu ni confess tu. Shiba pia hapo alistuka cause that day mi sikuwa najua Shiba ndiye ako hapo, so I just had to release my feelings. At least nilikuwa naambia Stano kenye na feel, but sikuwa najua Shiba ako around. So kumbe Mungu bado pia alikuwa na mipango yake. Shiba alikuwa hapo na akasikia everything yenye nilikuwa naitoa. Nilikuwa na ai, mimi nakwambia nilikuwa ni kama mfereji mpya. Mfereji mpya imefunguliwa maji cause the words zenye zilikuwa zinatoka kwa mdomo yangu zilikuwa tu zinamwagika tu zikiflow. But enyewe Shiba she accepted, akasema yes. Na saa hii mali tuko, nobody can be against that saa hii. Hakuna mtu anaweza kamkuingilia kati yetu, kwa sababu mali nimeweka Shiba na mali ameniweka, mi nasikia tu nimeshiba. Guys, nasikia tu nimetosheka, I'm just satisfied. Na ukisikia Mango anasema ameshiba, jua ni Shiba Mango. Nimeshiba Mango. I'm just satisfied with her. Na guys, siwezi wa let down. I know mnapenda huu mrembo sana, mnapenda Shiba. Pia mimi nampenda tu sana tu vile mnampenda. So siwezi wa disappoint, siwezi wa let down. I'll just keep her. I'll just keep her the way it's supposed to be. Vile tu anafaa kufurahia. I'll just keep her happy forever. Yeah, guys. Na bado kuna more zinakam. Kuna masurprises mingi zake bado nimempangia, na ndaendelea kumsurprise. Ndaendelea yani kumkeep on the same lane. Sitaki overtakiwe na gari ingine ama yeye ajaribu kuovertake akose accident, na sitaki aangalie side mirror, akae tu kwa lane moja, nimpeleke na hiyo lane mpaka until afike destination. Na destination guys ni paradise. I just want her to be in paradise guys. More inakam until kwanza nataka tu hiyo birthday yake ifanyike tu ikuwe tu legit. Guys, najua tu tuko pamoja guys, na nawapenda tu sana. Kwanza mafans, mafans, mafans nawapenda tu sana. And kama we uko hapo and it is your first time watching at this channel, please tu, kama ni first time yako tu una watch kwa hii channel, ama kama huwa una watch na hujafinya hiyo subscribe, aki oye guys, yani unaweza watch tu hii kitu ubambike tu nayo na ako ka subscribe hujafinya, hauja like hiyo video, hauja comment hapo useme you are doing a great job. Ai, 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 ai. Aki hujafinya subscribe, hujafinya like, hauja comment na una watch hii video, mimi nakwambia ile radi itakupiga inafanya press up sahi. So guys, if this was your first time watching at Shiba Mango channel, please do the obvious, subscribe, like, share, comment, comment and comment, comment, comment and comment. Nawapenda sana. I love you guys. Director Dicky, Dicky Mango, I'm out. Niko nje. Ingieni ndani sasa.